Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kufika siku ya leo. Mimi kwa majina anaitwa Rehema Mohamed Mwimi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa Vijijini. Kama wiki mbili tatu zilizopita, makatibu wa chama wilaya na ngazi ya mkoa tulipelekwa semina Kibaha. Lengo na mazumuni ilikuwa ni kujengewa uwezo, semina elekezi ya mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa na mambo mbalimbali ya kiuongozi. Baada ya kutoka kule tukaja tukajipanga na tulikuwa tunapokea mwenge. Tukasema tumalize kupokea mwenge, baada ya mwenge sasa tushuke ngazi ya kata na matawi kushusha semina elekezi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo maelekezo mbalimbali tumeyatoa, kuunda timu za kampeni, uboreshaji wa daftari la kupigia kura. Lakini sambamba na hilo tumewaambia watu wajitokeze kwenda kupiga kura wakati ukifika. Lakini sambamba na hilo ni kuunda timu za kampeni za kutafuta ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao. Lakini sambamba na hilo watu wajiorozeshe kwenye daftari la wanachama. Lakini sambamba na hilo watu wajitokeze katika kusimamia zoezi la kusajili katika mfumo wa elektroniki, jambo ambalo wamelipokea kwa bashasha na wameona kwamba ni jambo la muhimu. Lakini ijapokuwa tumetoa semina na watu wameipokea vizuri na kujijua wapi walipo na wapi tunapoelekea, na hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukichukulia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ndio bezi ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona nyumba iko imara haina kreki, ujue msingi wako imara. Kwa hiyo msingi wetu wa Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Tukishinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa itadetermine na kutuonesha kwamba wapi tulipo, wapi tunapoelekea, na kushinda kwenye uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa kuchukua dola. Kwa hiyo tumewajenga kisaikolojia, tumewapa semina, watu wamejielewa na wamejipambanua, na sasa tumewaambia viongozi wote ambao wanaokwenda kugombea nafasi za wenye viti wajipambanue, wajipange, wajiangalie kama wanastahili kuendelea kugombea hizo nafasi wagombee. Lakini kama anajiona kwamba hana uwezo tena na amepoteza sifa, ni vyema akaachia mtu mwingine. Sisi tunachokitaka katika chama chetu ni kushinda katika uchaguzi kwa kishindo, sio kushinda kama tulivyozoea huko nyuma tulikuwa tunashinda uchaguzi hata wa kawaida. Sasa tunataka kushinda uchaguzi kwa kishindo. Kwa nini tunataka kushinda kwa kishindo? Na kumwambia mama asante. Fedha zilizoletwa katika miradi yetu ya maendeleo ni fedha nyingi sana zimetekeleza. Tumetengeneza barabara, tumejenga shule, tumejenga hospitali, tumeleta maji, tumeleta umeme na mambo mbalimbali, madawa chungu mzima katika hospitali zetu, ambazo hizo hizo ndo zinawatibu na wapinzani. Wamekuwa wakitukana barabarani, lakini wanatibiwa kwenye hospitali ambazo sisi Chama cha Mapinduzi ndio tulioshughulika nalo, kwa sababu sisi ndio tuliomba ridhaa kwa wananchi, tukiwaambia tutawatumikia, wakatupa nafasi, na sasa tunatekeleza kwa kishindo. Kwa hiyo mambo hayo ambayo Mama Samia ametutekelezea, ametuletea fedha nyingi, hatuna maua zaidi ya kumwambia mama asante kwa kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kishindo, kwa kura za adabu, kura za heshima, kura zenye nzito za kushinda kwenye uchaguzi huo, kwa kumwambia mama asante, kwa sababu yeye ndio ametufanya tunatoka kifua mbele, kwa sababu ametuletea fedha nyingi sana za kutekeleza miradi mbalimbali ambayo mingine imekaguliwa juzi na Mwenge. Mwenge umekagua miradi mbalimbali na fedha nyingi, mabweni ya wasichana yaliyojengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo hatuna asante kubwa zaidi ya kumwambia mama asante katika uchaguzi unaokuja tukashinde kwa kishindo. Kwa hiyo tumehamasisha watu wajitokeze wakaandikishwe. Tumehamasisha watu baada ya kuandikishwa waende wakapige kura. Lakini sambamba na hilo tunao vijana, wimbi kubwa sana la vijana wa miaka 17 ambao mwakani watafikisha miaka 18. Nao tumewahamasisha wakajiandikishe ili inapofika mwakani wakiwa na miaka 18 wajitokeze wakapige kura. Lakini sambamba na hilo tumewahamasisha wanawake wajitokeze kwenda kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa na nafasi zile za uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana vitongoji, vijiji pamoja na wale wajumbe wao wakachanganyikane kule ili kuleta mtazamo chama kwa wananchi na wanachama wote kwamba me na ke yote imezingatiwa. Kwa hiyo tumehamasisha wakina mama wajitokeze, lakini tumehamasisha vijana na wajitokeze kwenda kuchagua na kugombea nafasi mbalimbali, kwa sababu tuna wimbi kubwa sana la vijana walioko mtaani. Kwa hiyo tukiweka vijana wenzao nao watahamasika na kuwapa kura kwa kishindo, kwa sababu wanaamini kwamba wataongozwa na vijana wenye weledi. Tuna vijana wazuri.
Vijana wasomi, vijana wanaojitambua. Kwa hiyo tumewahamasisha wajitokeze wakajiandikishe na kisha waende wakagombea nafasi mbalimbali za uongozi. Mungu awabariki sana.